Hata huyu mtoto nimeshindwa, kwa maana niliamka asubuhi, alilala tu vizuri kwa hii nyumba. Hata hakuwa anafanyako bila anafanyanga hapana. Mtoto wangu alilala tu vizuri. Nikaamka asubuhi, nikasema wacha nianze kuwapikia strong tea. Nikapika, asa akaniambia mama nishike mkono, nikamshika mkono, akakaa. Nikachukua strong tea, naweka kwa kikombe ingine na yeye anakunywa. Nikamwambia utakula mkate, akaniambia mkate mimi sikuli. Alikunywa strong tea akamaliza kikombe yake. Akasema mama wacha nilale. Nikaweka maji, nikaenda kumuosha. Kumuosha nilimsimamisha tu, mwenyewe akaanza tu kutembea, kutembea na mimi nimemshika hapa. Nikampeleka, nikamuosha, tena nikamrudisha kwa nyumba. Mwenyewe alivaa tu hata slippers, nikamrudisha kwa nyumba. Sasa vile nilimrudisha kwa nyumba, nilimwambia nataka uende ukaeko huko nje. Akaniambia nje siendi, mama nirudishe tu kwa kiti. Vile nilimrudisha kwa kiti nikasema wacha nifue hii nguo zake zenye nimetoa. Sasa vile nilianza kufua hiyo nguo, akaanza kuniita mama, mama, nasikia kifua inaniuma. Nasikia kifua inaniuma. Vile aliita nikaenda, nikamwambia kifua inakuuma lakini saa imepoa, imepoa. Sasa akajikunja kidogo analala tena. Vile nilienda kwa nyumba nikamwangalia, ai, damu yangu ikastuka kwa mwili. Ndio nilikimbia nikaenda kuita mwalikwa wangu huko. Akakuja, ndio nilimwambia kuja unionee hii maneno. Faizi wangu amepatilika tu saa hii, saa hii, saa hii. Kweli bila samaki nani mwalikwa wangu alikuja, na mimi naenda kwa mwalikwa wangu huku juu, nimpigie simu aje kujeni mnisaidie hii maneno inanishinda. Ila nilikuwa tu hapo juu ndio nasikia mwalikwa wangu analia, ameenda. Hakuonyeshako dalili yeye ni mgonjwa mwenye anaweza kufa.
Hata mimi wiki jana nilikuwa na watoto wajukuu wangu watatu, wote walikuwa wagonjwa sana. Hawakukuwa wakisimama, hawakukuwa wanakula, walikuwa wanatapika. Nikienda kwa usi wananiambia lazima niende nitafute hiyo kitu yao SHA, na mimi sina pesa. Nilivumilia tu na watoto kwa nyumba, lakini Mungu alisaidia wakaamuka. Hata saa hii hawana nguvu, nao ni vichukuu, na mimi mama yao watoto aliwaga, niko tu nao mimi shosho. Nikashindwa nitafanya nini. Halafu kwenye tumekaa, heri yenye tumekaa, hatuna maji, hatuna stima, tunasumbukana tu. Hata manyumba yenyewe ukiangalia ni mvua tu ndiyo inanyesha ndani yake. Hata mzee hafanyi kazi, mimi sina mahali nitaenda. Sasa hiyo SHA nitapataje hiyo pesa yenye mnataka 6,000 kila mwezi ndio nilipe?
Maji yenye watu wanachota hapa ni River Isiukhu hii na Shisala hapo, ndio maji ambayo watu wanakunywa. Wakitaka kunywa maji safi lazima mvua inyeshe. So ni uchungu magonjwa kama hii inapokuja, huwa tunashindwa ni magonjwa ya aina gani. Tungekuwa na watu wenye hata hawa CHV wametumwa kutembea ili hali facilities zao siko chini. Sasa hii tukimwambia nipime malaria, anakuambia sina AL. Hana. Na wanaambiwa wametumwa kwa maboma kwenda kupima watu. Watapima nini? Madawa hakuna. Hata Imulama kwenye wanasema ukienda unaambiwa enda nunua dawa. Sasa mtu anakaa anaona mbona nimeenda Mulama? Si ni heri nikae hata kama ni Panadol ninunue. Wakati unanunua Panadol hujui ni magonjwa gani. Ndio umeona imefika hii kiwango ambayo tunaomba serikali iweke mataa kwa mahospitali. At least mgonjwa akienda hapo, hata kama hana SHA, wamuelekeze anaweza kujiandikisha namna gani. Sababu walikuwa wanatumwa enda health center ama wapi utaandikishwa. Sasa akifika Chisesa anaambiwa hakuna njia nyingine yenye tunaweza kusaidia. Na hapo ndio walikuwa wanatutuma tuende tufanye nini? Tujiandikishe. Akitoka hapo, je, huyu mgonjwa atakuwa na njia ya kusema aende mahali pengine? Referral yetu wakati huu ni kama biashara. Mtu masikini hawezi kuafford kwenda wapi? Referral. Wakati walituma huyu msichana aende CT scanning. CT scanning ya tumbo kama sijatanganya kwanza 6,000. Na mama ili hali hajakunywa hata strong tea kwa nyumba. Ikafanya amerudi na mtoto mpaka imefika kiwango mtoto afanye nini? Amekufa.
Aina ya magonjwa ambayo imelipuka, na wamechukua wagonjwa watatu wamepeleka hospitali. Tumeambiwa mmoja aliaga na amepelekwa Mugumo Hospital.
Kwa sasa hatujajua kiini cha magonjwa haya, lakini madaktari wangu wanafanya kazi kuchunguza ili waweze kujua kama kuna outbreak yoyote ya magonjwa katika eneo hili ama ni magonjwa tu ya kawaida ambayo ililemea watu. Ili tutasubiri matokeo kutoka maabara yetu ya hospitali kwa wale wauguzi wetu, madaktari ambao wanashughulikia hili jambo. Wakishatupatia hali kamili, wakishajua kiini cha magonjwa haya, ndiposa sasa tutakuja na tuelezee wananchi wa Kakamega haswa kabisa ni nini kilisababisha hao wenzetu kuwa wagonjwa. Asanteni. Wameonyesha dalili ya kuchoka, hawawezi tembea vizuri, miguu zao zimepoteza nguvu, wengine wanalia tumbo, wanasikia uchungu kwa tumbo na hali ya kuhara na kichwa kuuma. Wito wangu kwa wakazi wa eneo hili ni kwamba wasingoje hadi wajisikie kwamba wamelemewa zaidi. Wakati wanajisikia ni wagonjwa, waweze kukimbia hospitali, waweze kupata matibabu. Na pia vile vile tunahimiza watu wetu waweze kuregister na SHA ili wakienda hospitali waweze kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Tumeambiwa wengine kiasi wamekuwa wagonjwa karibu wiki moja hivi wakijaribu kutafuta tu dawa ya kumeza ili waone ni kama watapona. Kwa hivyo tunahimiza watu wetu hapa na Kakamega kwa ujumla, usingoje ulemewe na ugonjwa. Ukijisikia ni mgonjwa, tafadhali kimbia kwa hospitali zetu uweze kutibiwa.
Khwing'wera khwichai tawe. Noko CHV beru abo bakhola ikasi khwirejista sikali kario nende wundi shanyalitsanga.
So mukhabikho na wasiwasi tawe, Polycarp hano shaliyo tawe, bamushirikha khale yari khubaleshe nibatsia musibitali, alafu khulenya khulondakho baadaye ibukule urikale uyu atsie musibitali.
Na ndio hiyo serikali inaamua kama mtu ni mgonjwa sana, mambo ingine kulipa nini matibabu kwanza, hata mahali
Iyi wabukulwa watsia shilishwi ili hali watsiayo mwene nashilikho netsingulu tsyenyanga shilishwi shimulola utwire khushilifwani lumuba mwikhalanga muhendere reba yene referral yanamanya yenoye.
Litukhu liakhalokha balano eri ambulance khuyibe badala yokhusandika.
Vavora vakhwekea ukuje huku, shichira yene halenje khali manyule ta.
yalali.
Magonjwa tu. Sasa huyo wamechukua ambulance ikachukua, ameenda. Mtoto wangu.
Yola halaho hali sawa, alabatsa henaho, lakini babukule vipimo vavira. Aya.
Shichira hano health center dispensary ili himbi nire.
Nomwenya khwikhala ano mpaka mugamba nawe.